Wenyewe. Odi. Odi.
Nani?
Mimi hapa Mambwende. Ah. Maskini we. Ah, kia Mungu. Vipi bibi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Ah, bwana moyo wangu umeenda mbio kweli kweli yani. Sasa si nitakukuta.
Hivyo kwa nini tuli nyumbani kwako? Nyumbani kwako kuna siafo?
Hamna, yani wewe mwenyewe utaangalia tu mazingira ni kwa mke wangu situlii. Wewe mwenyewe si unaona hali ya hewa ilivyo yani. Yaani kwa mke wangu nitulie hivyo. Eh?
Kwa ina maana mke wako hakuridhishi?
Ah, sio mke wangu ananiridhishi bwana. Kuna vitu ukiviona ujue unalizika.
Kama
Nisiwe muongo. Ah, hivyo tu ulivyokuwa navyo. Wewe mwanamke utaniua. Geuka tena, geuka hivi. Mbona mambo hayo? Utaniua mwanamke wewe.
ila utuliaje kwa mke wako siku moja moja.
Ah, kutulia ngumu, nisiwe muongo. Mke wangu yenyewe ananyonyesha ule. Mimi nitatuliaje bwana? Ukikaa kuna muda baada yani baada muda upetio nasikia toto inalia nga nga. Mimi sipendi kama vile yani.
Wewe si ndio ulimtia mimba?
Ah.
Kwa hiyo mtoto atazaliwa.
Mpaka inaniuzi yani, kuna muda mpaka nakelekwa yani. Yaani kwa nini najuta, kwa nini nimekuwa na mwanamke namna hiyo? Mwanamke kimbaumbao rafiki yangu kama fimbo.
Hivi namtongoza kumuona.
Ah, macho tena wapenzi upofu.
Nyo. Unataka nini leo?
Eh?
Unataka nini leo?
Ah, mimi vyovyote tutavonipa. Mie vyovyote utavonipa.
Twende basi.
Jamani.
Subiri nifunge mlango.
Unafunga.
Karibu mdogo wangu.
Ah, dada asante. Dada unakaa mbali. Nani aliokuja kutafuta huku chumba, shemeji au?
Shemeji yako yaani ndo kanileta huku sasa hivi. Mwisho wa mji kabisa.
Maana unakuta nimetembea sana, nimetembea, nimejaribu kuchukua bodaboda lakini amenifikisha pale chini pale kuna tanki pale. Ndio nimefikishwa pale, niliposema tu bwana pale kitambaa cheupe pale chini.
Ndio ndio pale. Ai, see pole.
Asante. Kwanza huyu ndugu yangu yuko wapi?
Pole sana. Nakwambia shemeji yako leo siku ya pili hajarudi nyumbani. Siku ya pili hajarudi nyumbani. Anapuyanga tu kutafuta kazi. Uko bandarini kafukuzwa. Uko airport katimuliwa. Yaani kizaizai kitupu. Hapa nipo kaniacha leo siku ya pili kaenda kutafuta kazi huko na mtoto mdogo sijui hata nakula nini mpaka leo ache.
Wacha bwana.
Na balaa.
Balaa zito. Sasa hivi wewe mama, wewe baba.
Hatari. Yashanikuta mdogo wangu.
Ndio maana unakongoroka.
Uone hii sio rangi yangu hii.
Rangi yako naijua.
Shida tu hizi.
Sasa wewe bwana, nimekuja huko na jambo langu.
Ndio.
Ningekuja kwa ajili ya shemeji. Kama ana kazi na mimi anitafutie kazi, sasa kama ndio hivyo na yeye kafukuzwa kazi huko, si ndio balaa tena?
Ndio hivyo labda akipuyanga huko akipata na yeye kazi akuunganishie na wewe sasa. Akirudi nitamwambia.
Akipata miaka 50 hiyo. Ndugu yangu wewe unavyomjua yule kuna reki zake mbwa yule. Basi bwana dada, mimi nilikuja kwa jambo hilo.
Mungu asaidie. Sawa.
Nitaka tu niongee na shemeji kama ana kazi yoyote, kijikazi chochote kile basi anipe kwa sababu nimechoka kukaa mtaani.
Hamna shida, mimi nitamwambia tu akirudi.
Basi sawa, haina shida. Na mimi kule nimemwacha tena mama anaandaa kule, nikasema ngoja niende kwa wale. Maana wale ndio msaada wangu, unajua wewe bwana.
Uwahi tena huko ugali wenyewe wa kengele huko, ukichelewa tu hauli tena.
Unajua pale unuka pale ndani.
Ukichelewa hamna lako.
Spoil, yani pale ni
Fanya uwahi, maana mwenyewe hapa sielewi, unaondoka bila kula chochote.
basi nipata nauli basi buku.
Mimi mwenyewe hapa natamani hata uniachie jero. Nikanunua hata afia ninywe.
Basi sawa. Mimi ngoja niende afu nataka kuoa. Umesikia?
Makubwa, yaani unataka uoe.
Makubwa, makubwa. Tena makubwa hasa nataka kuoa mdogo wako.
Haya kakangu utanialika mie.
Sasa na wewe sasa akija shemeji sasa usimsahau kumwambia akipata kazi na mimi aniunganishe.
Haya, hamna shida.
Taarifa ndio hiyo, habari ndio hiyo.
Ila usubiri upate kazi ndo uoe.
Naoa kwanza afu napata kazi.
Makubwa hayo.
Makubwa madogo yana nafuu.
Mama, yani sijui hata nianzie juu chini au kati.
Popote wewe anzia tu. Vipi tena?
Mama, napita nimemkuta shemeji. Mama, shemeji yuko na mdada. Yaani yule sio mdada, yule jimama. Mama anatako. Yaani unachukua langu, unachukua lako, tunaweka, lakini hatumfikii. Mama, shemeji yuko na jimama.
Yaani shemeji yako nani? Mume wangu mimi au?
Sasa hapa namzungumzia shemeji gani kama sio mumeo?
Mume wangu mimi. Naomba unipeleke tu. Yangu huko, naomba tu unipeleke. Siku ya pili leo hajarudi nyumbani, unazungumzia mume wangu mimi?
Lakini subiri kwanza.
Punguza pressure, una mtoto.
Naomba twende. I say twende.
Mimi nakupeleka tena, mimi nakupeleka vizuri.
Yaani twende. Twende tu. Twende. Twende.
Mahaba ya dhati. Baby. Ah, unakaje ndani ka utumbo jamani? Njoo mpenzi wangu bwana, nimekumisi bwana. Naam. Ah. Mi stoki mwaka huu.
Mtoto ndio hapa kwa mfano.
Anashangaa, mimi nashangaa.
Kwanza nataka nikune ndevu.
Unataka kunikuna? Ah, nikune baby. Asante mpenzi.
Nyo.
Ah, toto wewe.
Ila pole mpenzi wangu na kazi.
Asante, nishapoa. Nishapoa.
Nimeenjoy.
Ah, sana. Nimeenjoy. Wewe mtoto unavuruka kichula chula wewe. Ah.
Na ubonge wangu ukweli.
Yaani kwanza mtu hataka kujua kama wewe bonge. Ule urukaji? Yaani unaruka. Mimi mpaka najiuliza yani shida nini?
Dada, hapo nimekufikisha.
Oh,
Disco ilishapata mchezaji.
kuna ugeni? Nani alikuleta huku mwana Isaya?
Ona ulivyokosa aibu mwanaume wewe. Yaani siku ya pili leo umetoka utoke nyumbani unasema unaenda kutafuta kazi. Hujarudi nyumbani umeniacha mimi na mtoto mdogo nyumbani hata hela kula hatuna. Kweli wewe mwanaume wewe?
Ah.
Hivi nikuulize swali. Na hii si ni kazi au nini?
Ona ulivyokosa haya. Dada samahani, naomba unyamaze. Mwanaume ametelekeza familia nyumbani na mtoto mdogo kama hivi. Kuwa na huruma na wewe ni mwanamke ujue.
Kama unanuka maziwa unanyonyesha. Unanuka maziwa dada unanyonyesha. Mwache tumlee ni zamu kwa zamu. Upo.
Na wewe ni mwanamke.
Kwa hiyo mimi ni mwanaume au?
Ya atakuja kukute.
Mangala mara ngapi?
Mwanaume wewe, ona ulivyokosa haya. Sura imekushuka shu kama kima vile. Kama kima mzee muone. Mmememe nini?
Mke wangu wewe, mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe ulikuwa hujui yani mimi hapa nimetafuta kazi sasa nimekutana na meneja, meneja akaniambia tena ukanipe rushwa.
Meneja, rushwa.
Ndio nimekuja kumpa rushwa hapa.
Rushwa eh. Umekosa nini kwangu wewe mwanaume wewe? Eh?
Wewe unanionyesha mke wangu sio kusema nimekosa.
Kunyonyesha ndo nini kwani mtoto si wetu wote? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Jamani, msieleke nyumbani kwangu sawa eh?
Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Kelele mkapiga nyumbani kwenu sawa?
Eh?
Kelele kwenu.
Kwa nini unanifanyia hivyo
Mke wangu mimi nisifanye hivyo bwana.
Mama. Vipi haya? Waone kwanza msije kuleta familia zenu huko. Kwa kulea makelele kwenye majumba ya watu. Sisi ndo mmoja kulea mabwana mpo eh? Anataka bwana mwingine aje lelewe aje. Ndio. Kazi kuleta tu makelele majumba ya watu. Watu tuko na starehe zetu hapa.
Baby, baby, baby. Baby, nimesahau vinani viatu pale juu pale, kama vipi nipe viatu.
Wewe. Wewe unanitia matatizo nyumbani kwangu eh?
Sio kuleta matatizo.
Eh?
Sio kuleta matatizo. Mimi mke wangu mimi nilikuwa sijui kama napajua hapa, kia Mungu naomba nisamehe.
Kwa hiyo mbona umpigie simu mke wako njoo ili nigombane kaka hadi nakuta dada. Inawezekana kwa dada mkono mkono. Hauna maziwa kweli?
Sina mimi. Sina kia Mungu. Sasa
Hebu tonga kupe tena huko. Na hisi unataka wewe.
nimesiotaniwa. Niua.